Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amesema Serikali ya Tanzania imejidhatiti kuboresha na kuimarisha sekta ya kilimo kwa kuja na mipango kadhaa yenye lengo la kuongeza fursa kwa wakulima nchini. Dkt. Biteko ameyasema hayo jijini New Delhi nchini India wakati akishiriki mkutano kuhusu masuala ya mazao jamii ya mikunde. Inakadiriwa ifikapo mwaka 2030 Tanzania itakuwa na ukuaji mkubwa katika pato la taifa kupitia kilimo, ambapo mauzo ya maharage mekundu, mbaazi na choroko yanatarajiwa kufikia dola bilioni 1.47, dola milioni 84 na dola milioni 115. Ili kufikia uwezo huo, Tanzania imeweka mikakati ya kukuza sekta ya mazao jamii ya kunde kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa wakulima kusajiliwa, kuboresha mbinu za kilimo na teknolojia, kuhakikisha ubora na viwango vya mazao kulingana na mahitaji ya soko. Pamoja na hayo, Dkt. Biteko ameongeza kuwa mazao jamii ya kunde nchini Tanzania yanauzwa kupitia mnada wa mtandaoni ambao unatoa fursa kwa wafanyabiashara kupata taarifa kuhusu mizigo iliyohifadhiwa katika ghala lililosajiliwa. Dkt. Biteko amesisitiza mfumo huo unahakikisha uwazi, ufuatiliaji na ufanisi katika biashara ya kimataifa. Ikumbukwe mwaka 2024 pekee kupitia mfumo huo wakulima wa Tanzania walipata zaidi ya dola milioni 91.31 kutoka katika biashara ya mbaazi, dengu na maharagwe ya soya. Ubunifu huo si tu unaimarisha ushindani bali pia unafungua fursa mpya za ushirikiano. Kufuatia hali hiyo, kiwango cha biashara kati ya nchi hizo mbili kimeongezeka na kufikia dola bilioni 7.9 kwa mwaka wa fedha 2023 kwa 2024. Pia mwaka 2023 mauzo ya mbaazi kutoka Tanzania kwenda India ilifikia tani 186,447 yenye thamani ya dola milioni 139.1. Aidha, Dkt. Biteko amesema India ni soko muhimu kwa mazao jamii ya kunde kutoka Tanzania na wanaweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Dkt. Biteko ametumia fursa hiyo kualika wawekezaji kutoka India na nchi nyingine duniani kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo ya Tanzania, kuanzia uzalishaji wa kisasa wa soya hadi uwekezaji katika mifumo ya usimamizi wa mavuno. Akizungumzia maendeleo ya sekta mazao jamii ya mikunde, amesema kuwa mwaka 2023 Tanzania ilizalisha takribani tani 250,000 za mbaazi, ikiwa ni ongezeko la asilimia 56 ikilinganishwa na mwaka 2018.